Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, ikiwa ndo weekend imeanza hivyo, wapo wengine wakiwa wamepumzika nyumbani, lakini vile vile wengine bado weekend kwao haijaanza, maana shughuli zao haziwaruhusu kuwa na weekend. Na mimi nikukaribisha tu tukaweza kuangazia kwa pamoja kile kilichoweza kuandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma ya magazeti haya ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 2023, ikiwa mwezi ndio naenda kukata hivyo kuweza kuingia mwezi mwingine tena, ambapo tunaona nyakati za majira ya mvua ndio inazidi kusogea hivyo taratibu taratibu, huku mikoa mingine mvua ikiwa tayari imekwisha kuanza kunyesha. Mimi ni Goodluck Muhete, karibu kaangazie kwa pamoja kile kilichoweza kuandikwa katika kurasa za mbele zeni. Tutaweza kuingia katika kurasa za nyuma, tuone kuna kwa kurasa za nyuma ambazo zinazungumza michezo zenyewe zinazidi kusema nini. Kianza na gazeti la Mwananchi lenyewe habari kubwa limeweza kuandika mbinu za kuepuka maradhi ya moyo. Ni mbinu zipi hizo? Ambapo inasema kasi yazidi kuwa tishio, wagonjwa wakiongezeka hadi milioni 3.5, vijana hatarini zaidi. Wataalamu wataja mambo ya kuzingatia, ukiona viashiria hivi wai kwa uchunguzi zaidi. Lakini vile vile katika habari picha hapa naweza naona wamechora moyo ikiwa ni pamoja na viashiria vyake vinavyosababisha. Naona ukiwa wamechora sigara inachukua nafasi kubwa katika kuchochea maradhi ya moyo. Lakini vile chakula, wataalamu wanashauri aina ya vyakula kwa kuviacha au kupunguza kula ili kujiweka salama. Lakini vivyo naona hapa wameweza kuweka picha ya chipsi. Wale wapenzi wa chipsi, basi kazi kwenu. Mazoezi zipo tiba na mbinu za kukuweka wewe kuwa salama. Ni gazeti la Mwananchi hilo limeweza kuandika hivyo. Ni habari ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile habari nyingine inazidi kusema mitambo 7 ya umeme da mibovu. Dar es Salaam, baadhi ya maeneo yakiendelea kupata umeme kwa kufuata ratiba. Imebainika nusu ya mitambo iliyopo kituo cha kuzalisha. Kuzalisha nini? Ni kuzalisha umeme. Habari ukurasa wa 2. Shilingi bilioni 661 zapigwa kwa stakabadhi za kugushi. Habari ukurasa wa 5. Benki ya Dunia yachunguza madai ya mauaji Ruaha. Shilingi bilioni 375.75 zimefanya nini hizi? Kiasi cha fedha kilichotolewa na Benki ya Dunia kufadhili mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania. Lakini vivyo ni kuhusu wananchi kuuawa, kudhalilishwa hifadhini ya unda timu. Madai hayo yaliwahi kutolewa na marehemu Mtenga bungeni, serikali ikatoa ufafanuzi wake. Ni gazeti hili la Mwananchi limepata kuandika hivyo. Lakini katika habari nyingine ya gazeti hili la Mwananchi inaandika ripoti maalum miaka 62 ya mateso kwa wajawazito. Ni kivipi hiyo? Hapa naweza kuona ikiwepo picha ya daraja, lakini na watu wakiweza kuvuka katika daraja hilo, ambapo inasema huwa nabeba ujauzito bila tatizo lolote, lakini changamoto hujitokeza wakati wa kujifungua. Umbali kutoka kwetu hadi Chilumo tunatembea kwa miguu na wakati mwingine tunashindwa kupita kwenye daraja la mbao. Ni Lahiri huyo ameweza kueleza hivyo. Habari hii ukitaka kuipata kwa undani zaidi ni gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 5. Hivyo ndivyo tunavyomaliza katika gazeti hili la Mwananchi. Tuingie tena katika gazeti la Habari Leo, tuone Habari Leo lenyewe linapata kuandika nini. Habari Leo limesema PPRA ya baini upotevu trilioni 1.8, yataja ukosefu uwajibikaji, ufanisi, uwazi, uadilifu. Serikali kuwajibisha watakaokwepa mfumo mpya ununuzi. Habari ukurasa wa 2. Lakini vivyo inasema serikali yaruhusu mabasi kusafirisha abiria saa 24. Ni kivipi imeweza kuruhusu? Unaweza kuisoma habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vivile Uswizi Iceland zatoa bilioni 50 kunusuru kaya maskini milioni 1.3. Ni habari ukurasa wa 18 gazeti hili la Habari Leo unaweza kuipata. Taarifa ya ununuzi wa umma inaweza kuona hapa imeweza kuchora ununuzi wa umma upi kwa mwaka 2022 2023. Inaweza kuona chati hapa iliweza kuchorwa ya taarifa hiyo ya ununuzi. Umi, kisukari ni chanzo magonjwa ya moyo, figo. Na habari ukurasa wa 2 ni waziri wa afya Ummy Mwalimu ameweza kusema hivyo, chanzo cha magonjwa ya moyo na figo, kisukari kuwa sababu.
Mgongo wa taifa kiunganishi Afrika. Ni mgongo upi huo wa taifa? Ilianza Kenya, Burundi, Rwanda na sasa Uganda. Pia Malawi, Zambia tayari zimeunganishwa. Ni gazeti hili la Habari Leo limepata kuandika hivyo. Lakini vivile gazeti hili la Habari Leo tunatamatisha kwa habari hii inayosema Msigwa aja na ari nguvu mpya wizara ya furaha. Kwa habari hiyo unaweza kuipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo. Ni Gerson Msigwa huyu, msemaji mkuu wa serikali amekuja na kasi gani mpya? Basi gazeti hili la Habari Leo linatueleza. Tutamatishe kurasa za mbele kwa gazeti hili la Tanzania Yetu. Tanzania Yetu tuweze kupata limeandika nini, lakini katika habari picha hapa naweza kumwona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitazama majengo ya hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wake jana Septemba 29, 2023. Kulia kwake ni Shehe Abduli wa taasisi ya Aunas Society inayochangia ujenzi huo. Kassim Majaliwa hapa akionekana kwa uzuri kabisa. Lakini Bashungwa akerwa kasi ndogo ujenzi kiwanja cha ndege Msalato ni kile cha Dodoma, amtaka mkandarasi kukamilisha majengo ya abiria na la kuongezea ndege ifikapo Disemba 24. Lakini katika habari picha hapa naweza kumuona waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa akitoa maagizo kwa wakandarasi wa kampuni ya Beijing Construction kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa jengo la abiria na jengo la kuongeza ndege katika kiwanja cha kimataifa cha Msalato Dodoma ifikapo Disemba 24 kulingana na maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Septemba 28 aliyoweza kuyatoa. Taasisi zilizosababisha hasara ya bilioni 8.7 kuchukuliwa hatua zaidi ni ukurasa wa 5 unaipata habari hii. Lakini vile Majaliwa amshukuru Rais Samia kuvijengea uwezo vyombo vya ulinzi na usalama. Habari ukurasa wa 2, amevijengea vipi? Basi kamata gazeti lako hili la Tanzania Yetu unaweza kuipata habari hii kwa undani zaidi. Katika gazeti hili la Tanzania Yetu tunamaliza kwa habari inayosema idadi wagonjwa wa moyo yaongezeka nchini. Inaweza kumuona hapo waziri wa afya Ummy Mwalimu, imeongezeka vipi? Soma ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Yetu utaipata habari kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha katika kurasa za mbele za magazeti, na sasa tuingie katika kurasa za nyuma za magazeti tuone yenyewe yanazungumza nini kunako habari za michezo. Tukianza na gazeti la Habari Leo michezo, lenyewe limeweza kuandika Yanga mguu sawa makundi Afrika. Mguu sawa vipi? Unaweza kusoma katika gazeti la Habari Leo michezo ukaipata habari hii kwa undani zaidi. Lakini upo nyonyo wabeba fina, habari ukurasa wa 21. Upo nyonyo vipi? Unaweza kuisoma habari hii katika gazeti la Habari Leo michezo. Samia awapongeza Ramazani Brothers. Ramazani Brothers kawapongeza vipi? Kama tunafahamu ni kundi la wanasarakasi ili watu wenye vipaji maalum baada ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya huko Marekani na kuweza kushika nafasi ya 3. Basi tunaona Rais Samia amepata kuweza kuwapongeza. Yaliyoipa Tanzania AFCON 2027, wataka kuyajua? Basi chukua gazeti lako la Habari Leo michezo, utakwenda kuyajua ni yapi yaliyoweza kusababisha kuipa Tanzania AFCON. Na tuingie katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti tuone lenyewe limeandika nini. Watajuta kuja ni nani aliweza kusema? Basi kamata gazeti lako la Mwanaspoti utaweza kuelewa wakina nani hao wanajuta kuja. Lakini vile vile hapa naweza kuona wapo viungo wa timu mbalimbali. Hapa namaanisha akiwepo Clatous Chama, lakini vile nikiweza kumuona Pacome Zouzoua, lakini Aziz Ki pamoja na Maxi Nzengeli ukiweza kuonekana hapa katika bali picha hii. Naweza kuzani Gamondi mastaa wala kiapo wataka heshima rekodi Afrika. Lakini vile vile Robertinho abadili upepo Simba ya pania Singida, basi hakuna kulala. Hakuna kulala vipi? Habari hii unaweza kuipata katika gazeti la Mwanaspoti na ukaipata kwa undani zaidi. Namungo Mashujaa vita nzito. Vita nzito kivipi? Ni kuweza kuvana na Mashujaa. Dar City ya beba ndoo RBA. Ni mchezo wa basket huu.
Dar City imeweza kuibuka kidedea. Mbeya yaanza upya, imeanza upya vipi? Kamata gazeti lako la Mwanaspoti utapata kuelewa. Tano za Yanga zaitisha EF. Zimeitisha vipi? Lakini vile vile hadisi mpya mwanamke ndani. Ndani kivipi? Kamata gazeti lako la Mwanaspoti utapata kuelewa vizuri. Edo Kumwembe kutoka De Gea hadi Onana. Kamata gazeti lako la Mwanaspoti utapata kuelewa zaidi ipo vipi. Lakini katika gazeti lingine la Tanzania Yetu michezo lenyewe limeweza kuandika Dr. Ndumbaro haikuwa rahisi kushinda kuandaa AFCON 2027. Lakini unaweza kuisoma habari katika gazeti la Tanzania Yetu kwa undani zaidi. Beki Man United nje miezi 3, ni beki yupi huyo? Basi kamata gazeti lako la Tanzania Yetu utapata kuweza kumuelewa ni beki gani kukaa miezi 3 nje. Msigwa ajipanga imarisha sekta za utamaduni, sanaa na michezo, habari ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Yetu. Nigeria yaiomba Italia kuchunguza kejeli za Osimhen, ni kejeli zipi hizo? Kamata gazeti la Tanzania Yetu basi utapata kwenda kuelewa kwa undani za. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari magazetini katika kurasa za nyuma na gazeti hili la Tanzania Yetu. Na kunako magazeti yote tumeweza kuona yakiweza kuonesha kabisa maandalizi yalivyoweza kufanyika kwa timu zote mbili za hapa nchini kwa maana ya Simba na Yanga, ambapo Yanga anakwenda kutua leo kukipiga dhidi Al Merreikh, lakini Simba akiweza kujiandaa kukipiga hapo siku ya kesho na Power Dynamos. Lakini vile vile kunako habari za kijamii tumeweza kuona kuweza kutolewa kwa shilingi bilioni 375.75 na Benki Kuu ya Dunia kwa ajili ya kuweza kunusuru kaya maskini. Naam, hivyo ndivyo tunavyofika mwisho kwa siku hii ya leo ya magazeti, lakini nikwambie tu hii ni Mawengi TV, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification ya vipindi mbalimbali vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV. Langu jina ni Goodluck Muhete, uwe na weekend njema.